Kwa wale washikaji zangu ambao mnapenda kucheza games, unajua issue kwenye kompyuta sio lazima RAM iwe kubwa sana. Unaweza kuwa na RAM GB 16, chukulia mfano, storage ya kutosha, ina Intel ya kutosha, lakini ukacheza game ukaona game ina staki staki. Issue sio kwamba RAM, hapana. Issue hiyo kompyuta ambayo umeichukua ina kadi gani kwenye graphics ambayo ina support ile picha ya game kuonekana vizuri. Hapo ndo mtiti ambapo unakuja. Ndio maana kuna kompyuta zinaitwa gaming PC ambazo ni special kwa ajili ya kuchezea game. Kwa mfano hii hapa ni HP ambayo ni Core i5 lakini ina GTX 1650 Ti. Sasa hiyo 1650 hiyo ni aina ya kadi ambayo ipo humo ndani ambayo ina support kucheza game vizuri. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye unapenda sana game, una laptop yako tu ya kawaida, muulize huyo mtu kwamba hii laptop yangu ina support games, ina kadi gani? Sasa njoo Epic Computer, kwa sababu zipo laptop za kutosha ambazo kioo chake kina uwezo mkubwa sana. Hata game ya GB 50 unacheza vizuri kabisa. E bana, hizi ni habari nzuri sana. Sasa uzuri ni kwamba bei ni affordable, lakini pia tunafanya delivery popote pale ulipo. Unaweza ukacheki na mimi kwenye Instagram ama ukaenda katika page ya Epic Computer ambayo unaiona hapo, ama ukaingia katika website ukasearch kitu ambacho unakitaka, website ambayo unaiona hapo. Wewe nenda pale, chagua kitu ambacho unakitaka, fika mubashara, njoo mpaka City Mall, panda floor namba 2, utaona duka limeandikwa Epic Computer. Hapo utapata kila kitu ambacho unakitaka. Sasa nadhani mpaka sasa hivi itakuwa nimeondoa utata ule ambao upo katika vichwa vya watu kuhusiana na gaming PCs. Mara nyingi friji ambazo ni French door huwa ni friji za bei mbaya sana, na kama ni mtu ambaye unatamani sitting room kwako kuwe na French door ama jikoni uone imekaa pale French door, lakini unafikiria wapi utapata French door nzuri imara, lakini itaendana na mfuko wako. Vipi nikikwambia kwamba jibu ninalo, na jibu ni Homebase HB66M Glass. Hii ni friji ya Homebase ambayo ni French door, moja kati ya friji ambayo ni ya French door lakini pia imara na ni bei rahisi sana. Na naomba unisikilize nikupe habari kuihusu. Na kama ni mtu ambaye umekuwa pia ukitamani kujua French door maana yake nini, kuna friji za design nyingi, kuna side by side, kuna door to door, alafu kuna French door. French door sasa ni friji kama hii ambayo unaiona hapa, kwamba juu inawekewa side by side, chini wanakuwekea drawer, kwamba unavuta katika mfumo kama vile unafungua drawer za kabati. Sasa nataka nikupe habari kuihusu. Hii ni friji ambayo ni nzuri sana. Mimi ni friji ambayo natumia nyumbani kwangu na ni friji ambayo nimetumia almost kama mwezi sasa. Nimeipenda sana. Nakupa habari kuihusu friji kutoka Homebase. Karibu sana katika ulimwengu wa technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu teknolojia kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili. Homebase HB66M Glass ni friji ambayo mimi nimeipenda sana katika upande wa design. Ukiangalia kwa mbele imedesigniwa kwa glasi, kitu ambacho kimenifanya niipende sana hii friji kwa sababu hata ukiwa umeweka kama ni sitting room, umeweka jikoni, mtu akiona ile friji tu ni friji ambayo inatengeneza heshima. Licha kuwa kwamba ni French door sawa, lakini jinsi ambavyo imetengenezwa inaifanya kuwa friji ya heshima sana. Na kitu kingine ambacho unatakiwa kufahamu kuhusiana na hii friji, kabla sijakwambia uzuri wa hii friji na jinsi ambavyo inafanya kazi, kwanza ni warranty yake. Ina jumla ya warranty ya miaka 5, lakini ukiangalia katika sticker ambayo imebandikwa katika friji inasema miaka 3. Ni kwa sababu katika compressor peke yake ina warranty ya miaka 3, alafu friji yenyewe ina warranty ya miaka 2. Kwa hiyo ukichukua friji hii ya Homebase popote pale, hakikisha umepewa na warranty yake ya miaka 5. Sasa kitu ambacho nataka nikwambie, ukiangalia katika upande wa mbele juu, utaona kuna menu yake. Hii ni menu ambayo inakupa nafasi ya wewe kuseti friji yako jinsi ambavyo unataka kuseti. Ukiangalia chini kuna sehemu imeandikwa mode lock. Pale ni kwa ajili ya kama unataka kufunga hiyo menu, kwamba menu isiwe inatumika ama kuifungua. Ukihold kwa sekunde 3 utafunga, ukihold tena kwa sekunde 3 utafungua hiyo menu. Na hapo kwenye mode ni kwa ajili ya kuchange mode, friji yako ifanye kazi katika mode gani. Unataka iwe ni economic, unataka iwe ni vacation, unataka iwe ni friji tu ya kawaida ina operate kawaida.
Na ukiangalia kuna sehemu imeandikwa fridge na nyingine imeandikwa freezer. Fridge ni kuseti temperature ya kwenye friji juu, alafu freezer una seti temperature ya kwenye freezer chini. Nimekwambia hii ni French door ambayo ni bottom freezer, kwa maana ya kwamba chini ndio sehemu ambayo inagandisha zaidi, ndio sehemu ya freezer chini. Sasa ukiwa umeifungua friji hii hapa ya Homebase HB 66M Glass, ukiifungua kwa ndani, kitu kikubwa ambacho mimi nimekipenda kwenye upande wa friji ya kawaida ni space, jinsi ambavyo ilivyo, ina space ya kutosha. Kwa hiyo kama unapanga vitu vyako unapanga vizuri kabisa na vitu vinakaa. Lakini pia nimependa jinsi hiyo LED light ambayo imewekwa humo ndani, yani LED ambayo inamulika vizuri, unaona kila kitu ndani ya friji. Na ukiwa umefungua moja kwa moja utaona kuna sehemu imeandikwa non-frost cooling technology. Ina maana gani? Ina maana ya kwamba hiyo ni friji ambayo inatoa baridi lakini haitengenezi barafu. Unajua kama friji za zamani unakuta ndani kwenye friji inatengeneza barafu, kuna ganda. Sasa hii inatumia non-frost technology, kwamba ndio baridi inakuja lakini haigandishi katika ile plastiki yake ama material yake ya ndani hayatengenezi barafu. Ukiangalia kwa chini utaona kuna button ambayo ina arrow. Ukipeleka chini inakwambia ni crisper na ukirudisha juu inakwambia ni chiller. Maana yake ni nini? Naomba unisikilize kwa makini sana. Crisper ni kama unaweka vitu ambavyo labda ni matunda ama mboga mboga ndio unaweka katika upande wa friji. Kwa hiyo ukiweka chini kwenye crisper ni kwa ajili ya vitu hivyo, na kama unaweka vitu ambavyo vinahitaji baridi zaidi ndio unarudisha katika chiller juu. Na kingine kikubwa ambacho kimenivutia zaidi ni milango yake katika upande wa juu, kwa sababu hii milango jinsi ambavyo imetengenezwa kwa ndani imewekewa hizo shelf za kuwekea vitu, lakini ina space ya kutosha. Kwa hiyo kama ni vidumu vidogo vidogo labda ama matunda matunda, vi chocolate, soda soda, unaweka vizuri kabisa, na friji ikiwa inafunguka hivi zile soda zina pop, basi inakuwa inatengeneza kitu fulani kizuri sana. Ni friji ambayo nimeipenda mostly kwa sababu ni simple design. Kwa nini nasema ni friji ambayo ni simple design? Kwa sababu ukiangalia jinsi ambavyo imetengenezwa, ukiacha katika upande wa friji juu, katika upande wa freezer hakuna complication ya vitu vingi. Yaani ni hizo drawer ambazo zina space ya kutosha. Unataka kuweka nyama zako, unataka kuweka kuku, nini ambacho unataka kuweka, kitu chochote kile, hizo drawer zina nafasi kubwa sana. Nimekwambia ni friji ambayo ina lita 300 jumla. Sasa ni friji ambayo ni nzuri sana. Sasa naomba nikwambie kwamba usichukulie poa, kwa sababu hii ni friji nimekwambia mimi nimeitumia almost zaidi ya mwezi sasa, na ni friji ambayo ni kali kinoma noma. Sasa kama ulikuwa unawaza unatamani na wewe kuwa na French door nyumbani kwako, ni vyema ukachukua Homebase HB 66M Glass. Lakini pia ni friji ambayo inakufaa sana kama ni mtu ambaye unaangalia mbali, kwa sababu once ukinunua hii friji umemaliza. Lakini pia kama familia yako ni familia ya watu wengi, ni friji ambayo ni simple na price yake ni price ya bei ya chini sana, na inakupa nafasi ya kuweka vitu vingi. Hope mpaka hapo utakuwa umenielewa, eh? Hakikisha unapoenda popote pale ukichukua friji kama hii hapa, kama utataka kuchukua friji kama hii ya Homebase ambayo ni HB 66M Glass, basi hakikisha unapata na warranty ya miaka 5. Nimekwambia miaka 3 kwenye compressor, miaka 2 ni friji nzima. Bane, asante sana. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yangu ili kuwa wa kwanza kila siku kupata notification ya habari kutoka kwangu.